MoniCentrone, inakuwaje mzee wangu?
Kama kaa.
Kwema?
Yeah, jambo.
Bana, nimefurahi sana kukuona mzee wangu.
Mimi pia bro.
Au sio?
Yeah man.
Kitu cha kwanza, najua tulizungumza wakati unatoka, yani ulivyotoka tu SA, mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kufanya nao interview ilikuwa ni mimi. Ukaniambia project ambazo umezifanya SA, by then ulikuwa umerelease video ambayo pia ulikuwa umefanyia SA. Hatujaona materials nyingi sana kutoka SA tangu utoke zaidi ya ile video. Kuna vitu gani tuvitegemea ambavyo vimefanyika wakati uko SA?
Kwanza exclusive ni kwamba tumefanya Maelekezo chapter 3 na Mesen Selekta, na Mesen jua yuko Durban sasa hivi South Africa na zaidi ya mwaka na anaishi kule, umeelewa? Na nilipofika Durban nimekutana na Mesen Selekta, tumefanya Maelekezo chapter 3 ambayo tunatarajia kutoa Oktoba 7. Tarehe 7 mwezi wa 10 chapter 3 itatoka, ambayo tumefanya na Mesen, moja project ambayo tumefanya kule. Lakini ukiachia mbali collaboration na ngoma nyingine ambazo nimefanya, unajua sometimes ngoma zinachukua hadi miezi miwili au mwezi mmoja na nusu hadi kutoka. Kwa hiyo chapter 3 tunategemea October 7 hapo. Yeah.
Okay, sawa. Project yako ya mwisho kubwa ndefu ambayo tulienjoy kinoma ilikuwa ni Road to Mazengo mzee. Road to Mazengo ilikuwa bonge moja la project. Mimi nahisi kabisa kwamba mashabiki zako wanahitaji project kama ile, wanahitaji compilation, wanahitaji wakikaa wakitulia kama na drive hivi kilomita zaidi ya 100 anamsikiliza MoniCentrone. Tutegemee lini project kama hiyo mzee wangu?
Actually tulikuwa kuna vitu kwa tunaviweka sawa kuhusiana na hizi digital platform na hizi kukusanya hizi digital platform zote zikawa kwa pamoja. Na sasa hivi tunafanya kazi na 1 RPM, na baada ya chapter 3 tuko tuna plan ya kutoa EP ambayo tumefanya yote na Stukiz, na itakuwa na ngoma kama 6. Lakini pia nimesema kabisa kwamba mwakani lazima albamu itoke, na nina mpango wa kufanya album zaidi ya 2 kwa mwakani. Kwa hiyo nimekuwa na recording, nimekuwa naandika, nimekuwa niko busy na material kukusanya, lakini EP nataka iwe more commercial, collab commercial, wasanii A list, different kind of music na vitu kama hivyo, kwa ajili kuintroduce ile package kwa pamoja, umeelewa? Tofauti kwamba ukitoa labda Afro pop nyimbo moja watu bado hawajakuzoea kwenye hiyo genre hiyo, lakini utapotoa ngoma nyingi wenyewe wako free kuchagua ipi kwao wanaona ni hit, then unaweza kushoot video na ukapromote.